Siku zote usiku watu wanasema binadamu tunakuwa nusu wafu, na ndio maana tunapoamka asubuhi hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuepusha na masuhiba yanayokuwepo usiku. Na usiku ndio muda ambao wachawi wanakuwa wanafanya mambo yao ya uwanga, mambo ya kiwizard. Na tunapoamka asubuhi kama hivi hatuna budi kumuomba na kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa ya afya njema na tunaiona siku nyingine. Leo tunaenda kumzungumzia msanii almaarufu kwa jina la Harmonize. Harmonize ni kati ya wasanii ambao kipindi hiki wamekuwa trend sana, na siku za karibuni Harmonize alipokuwa Dodoma amezungumzia mahusiano yake na Wolper Stylish na kusema kwamba alimpenda mwanadada yule, lakini mwanadada yule hakutaka kutulia na yeye na kuwa na wanaume wengi wengi sana, na akasema kwamba mbaya zaidi alimtaka bosi wake Diamond Platnumz, na akasema kwamba yuko tayari kumzalia Diamond Platnumz mtoto wa kiume. Ikumbuke kwamba kipindi hicho Diamond Platnumz alikuwa na mtoto wa kike tu almaarufu kwa jina la Tiffah kutoka kwa mwanamama Zari the Boss Lady. Kipindi hicho Diamond Platnumz alikuwa bado hajapata mtoto wa kiume kutoka kwa mwanadada Hamisa Mobetto Dylan, lakini pia baadaye kumpata Nillan kutoka kwa mwanamama Zari the Boss Lady kutoka South Africa, na baadaye Mwenyezi Mungu akambariki akapata mtoto mwingine wa kiume kutoka kwa Tanasha kutoka Kenya, East Africa Combination. Lakini hiyo habari ilitrend sana, lakini leo tunaenda kukupa story nyingine ambayo ni ya moto zaidi. Leo tunaenda kukupa story ambayo inamhusu Harmonize pamoja na meneja wake Sallam SK. Inasemekana bwana Harmonize na Sallam SK wana miaka mitatu hawajawasiliana, yani wana miaka mitatu hawajashikana mikono, hawajasalimiana. Na hii sababu kubwa inayosababisha kwamba Harmonize na Sallam SK wasisalimiane ni kwamba Harmonize inasemekana kwamba miaka mitatu iliyopita alikuwa anafanya show pamoja na Sallam SK kama meneja wake huko Uingereza, Marekani na nchi nyingine nyingi za nje, na jambo hilo lilisababisha kwamba Harmonize inasemekana akiwa labda kwenye show au akiwa anafanya script fulani alikuwa anavuta kitu ambacho kinasemekana kwamba ni mithili ya bangi, na inasemekana kwamba bado hatuna uhakika zaidi, lakini inasemekana kwamba yawezekana Harmonize alivuta hiyo bangi akiwa na rekodi, na kama tunavyojua Harmonize ni kati ya wasanii wenye wanaheshima sana nchini Tanzania, na tuzo hiyo alipewa mwaka jana na H Baba, na H Baba akaonyesha, sio H Baba tu, lakini Watanzania wengi wanamrespect sana Harmonize. Lakini tetesi za kusema Harmonize anavuta bangi zilifika moja kwa moja mpaka kwa mlezi wao kipindi hicho, ambacho hadi sasa hivi bado ni mlezi wao, mlezi wa WCB ambaye almaarufu kwa jina la Makonda, mkuu wa mkoa mstaafu wa jiji la Dar es Salaam. Na Makonda alipopata hizo habari moja kwa moja hakusita kumwambia Harmonize kwamba kijana, bangi sio nzuri, acha kuvuta bangi na ukiacha kuvuta bangi mambo yatakuwa vizuri. Na kitendo hicho kinasemekana kwamba ndicho kilichosababisha Harmonize asimsalimie Sallam SK hadi siku yetu ya leo, akiamini kabisa moja kwa moja kwamba Sallam SK ndio aliyemwambia Makonda kwamba yes, Harmonize anavuta bangi. Lakini ukweli ni kwamba Harmonize kama Harmonize au Makonda kama Makonda, inasemekana kwamba alipata story kwa source tofauti kabisa, yani kwa njia tofauti sana. Na Sallam SK anasema yeye hakuweza kumwambia Makonda kwamba kijana anavuta bangi, lakini inasemekana kwamba Makonda alipata story kwa watu wengine kabisa, na jambo hilo lililosababisha moja kwa moja kwamba Harmonize hadi leo hamsalimii Sallam SK kwa sababu yes, Harmonize anaamini kabisa kwamba Yes, na ni Makonda aliambiwa na Sallam SK. Ikumbuke kwamba ni siku chache imepita, siku 40 sasa hivi tangu kulipokuwa na msiba wa marehemu mke wa Babu Tale, na kwenye msiba ule Harmonize alitaka ampe mkono Sallam SK amsalimie, lakini Sallam SK alikwepa, jambo lililozua gumzo sana kwenye mitandao. Watu ambao wanachukulia mambo kiharaka walimlaumu sana Sallam SK na kusema Sallam SK amefanya jambo baya sana kukataa kumpa Harmonize mkono, anaonyesha wivu, anaonyesha tabia ambayo sio ya ungwana. Lakini leo Sallam SK, siku chache zilizopita Sallam SK yes, ametueleza na ametuonyesha kwamba jinsi gani kwamba hakutaka kumsalimia Harmonize mkono kwa sababu Harmonize mwenyewe yes, wana miaka 3 hawajasalimiana. Anasema wakiwa benki wamekuwa wakipishana tu, huyu anatoka huyu anaingia, lakini hawajasalimiana. Wakikutana sehemu nyingi, anasema hata kipindi hicho Harmonize bado yuko WCB, walipokuwa wanaingia studio mara nyingine wanapishana tu bila hata kusalimiana. Kwa hiyo yes, Sallam SK kuona kwamba kuna umuhimu wa kusalimiana msibani kwa sababu vyombo vya habari vipo pale, kwamba kulikuwa hakuna umuhimu wa kusalimiana pale kwa sababu hawana tabia ya kusalimiana. Endelea kuangalia Bongo Connect, tutakuwa tunafikisha habari tu pindi zinapotufikisha mtandaoni, pindi zinapokuwa zina trend kwenye mitandao mbalimbali. Huko na mimi Golden Voice once again, usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Asante sana.